Paroko wa parokia ya Songea Jimbo Kuu. Kwa hiyo jiwe hili baada ya kuwekwa, lakini kituo chetu kinaitwa Unity in Diversity Foundation. Pia tuko hapa kama vile tulikuwa mwanzo kama vile branch, lakini sasa hivi sio branch tena. Sasa hivi ni kituo chetu ambacho kimesajiliwa, kimekamilika, tunaitwa UDF Daycare Center kwa hapa Ruvuma Songea mjini.
Mwanzo ilikuwa inaitwa Mbea, sasa inaitwa Songea Malanga. Kama navyoweza kuona hapo, UDF Daycare Center Ruvuma. Na sasa sio hivyo
Karibuni sana wazazi kwa ajili ya kuleta watoto. Hapa ni darasa ambalo tayari limeanza kuandaliwa na jiwe la msingi ndio hili.
tena, kwa upande wa mapambea.
Huku tuna mazingira mengine ambayo bado yanazidi kuandaliwa kama hivi. Hizi ni choo ya vyumba vinne ambavyo vinaendelea kujengwa, lakini pia tuna eneo ambalo tunaendelea bado kujenga na madarasa yanazidi kuongezeka.
Mazingira ameandaliwa yanazidi kuongezeka, choo ziko nne zinazotumika kwa sasa na tulipo kuna choo moja.
Karibuni sana UDF Daycare Center, wazazi wote mleteni watoto sehemu salama kwa ajili ya michezo na mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya wanafunzi wenu na watoto wenu kwa malezi bora na niweke hivi kwanza.
Eneo kubwa kabisa kwa mazingira tulivu kwa watoto. Ugali una jiko sasa la mpishi namna hii kwa ajili ya kula watoto wetu mchana. Mkurugenzi akiwa anabembea pamoja na baadhi ya watoto, wakati wengine wako darasani.
Wewe huwezi kubembea. Twende tushindane.
Alipofika kwa kunyemelea hapo nje, hakika hapatoshi kama angejulikana yupo hapo nje kwa tabia ya hawa watoto. Angalia sasa, watoto wako tayari kusimama na kwenda kwa mkurugenzi.
Sasa tulieni sasa niwapige picha.
Huwa hawawezi kuvumilia wakimwona mkurugenzi kama hivi.
Haya, mkakae mlipokaa. Wote ndani mkakae mlikokaa kwanza.
Utasikia anko, anko, anko.
Kila mmoja kwenye nafasi yake.
Walimu wako hapo, walezi, watoto wakifurahia ujio wa mkurugenzi Andrew Malanga. Karibuni wale ambao mko mazingira ya kata ya Ruvuma, mlete watoto wakeshe wacheze mpaka saa 11:30 jioni. Nyimbo, michezo, mapambo yamewekwa vyema, walimu fundi wao pia wao kama kawa. Watoto wakifurahi na kucheza, walimu wakianza kuchangamsha mwili namna hii. Wakati huu mkurugenzi akiwa anaendelea kuhudhuria na niaba ya wote kufika barasani kwa ajili ya kuona watoto. Siku ya leo amekuwepo hapa kwa takriban masaa 3 kwa ajili ya kuona watendaji jinsi gani wanafanya kazi na kucheza na watoto kama unavyoona. Hakika inapendeza, inavutia, uchangamfu wa watoto, michezo, nyimbo, mwalimu pia hakuwa nyuma sana kucheza na watoto wake.
If you're happy and you know, you want to show. If you're happy and you know, say clap clap. If you're happy and you know, happy and you know, you want to show. If you're happy and you know, say clap.
Watoto vizuri, kukaa,
If you're happy and you know, say clap clap.
darasa kubwa, kubwa mno kama unavyoona.
If you're happy and you know, say clap clap. If you're happy and you know, you want to show. If you're happy and you know, say clap clap. If you're happy and you know, say
Daycare na chekechea inapishana.
ah, ah, ni mjinga kabisa.
Daycare
Ah, ah, ni mjinga kabisa.
miaka 3, wakati chekechea ina miaka 2 tu. Mfano watoto wanapata tu.
Kusoma kuhesabu naona furaha.
Hii ni daycare kufanana vile chekechea mwalimu anaita nasi.
Kuhesabu namba.
Daycare inachukua watoto kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5, wakati nasi
Kusoma kuandika.
miaka 6. Watoto waliokuwepo hapa ni wenye miaka 2, 1.5 mpaka 5, tayari kwa kwenda darasa la kwanza.
Watoto takriban 70 sasa
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
wanakwenda tofauti. Wakati wa kujitambulisha,
My name is Pendo Alexi Ngulu. I come from Ruvuma, Mlambi. My teacher's name is Edita Tembo. My school name is UDF Daycare Center.
mtoto anatiririka
My mother's name is Edna Sera.
Ikiwa wewe mzazi unaweza kujieleza hivyo,
My father's name is Alexi Nguluwe. My sister's name is Gloria Alexi Nguruwe. My brother's name is Johnson and Baraka. Good.
safi kabisa
Better.
namna hii.
My name is Angel Saidi Omar. My teacher's name
Niangalie mimi.
Leta nawe mtoto wako atiririke namna hii.
is Edita Tembo. My school name is Deaf Daycare Center.
Hapa UDF Daycare Center nimekutana na walimu.
Mwalimu mlezi
Hapa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isabella Agnella Fusi.
Ni kazi gani ambazo unazifanya hapa kwa sasa?
Kazi ninazozifanya hapa ni kulea watoto kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 11 jioni na kuwafundisha.
Ni masomo gani ambayo mnayafundisha
Tunawafundisha somo la Kiswahili, maana ya kusoma na kuandika, Kiingereza, hesabu na kuchora.
na kuchora?
Cha kuambia wazazi ni kwamba tukazane kulea watoto vizuri kupitia elimu, tuwapeleke kwenye vituo au mashuleni, tusiwaache watoto nyumbani wasizurure ovyo bila kupata elimu.
Sana.
Naitwa Edita Thomas Tembo, mimi ni mlezi mkuu hapa UDF. Napenda kuwakaribisha wazazi wote ambao mnanisikiliza. Karibuni sana kuwaleta watoto wenu hapa UDF kwa malezi bora.
Mwalimu mlezi mkuu,
Naitwa Andrew Amani Malanga, mkurugenzi au mmiliki wa UDF Daycare Center.
mkurugenzi
Karibuni. Kama mnavyoona huku tuna bembea za watoto na lile ni darasa mojawapo katika madarasa yaliyokuwepo, lakini pia uwanja wa michezo ya watoto ndo hii ambao tuko kwa ajili ya michezo.
au mmiliki.
Tunaendelea kurekebisha kidogo kidogo, lakini mambo yatakamilika sio muda mrefu.
Hakika maeneo yanavutia kwa usalama na michezo.
Kwa majina naitwa Aisha Julius Smith, ni mpishi wa hapa shule ya UDF Daycare Center.
Mpishi sasa hakuwa mbali
Okay. Ni kazi gani kama mpishi unazifanya?
na watoto wake.
Kazi ya kwanza ni kuangalia mazingira ya chooni na darasa. Kazi ya pili kuangalia kama vyombo vipo safi. Kazi ya tatu kuingia darasani kuandalia wanafunzi chakula.
Niweke hivi kwanza.
Hapa ugali unaandaliwa, lakini cha kufurahisha, walinifurahisha watoto mpaka muda wa kula, wakiwa wametulia kabisa kwa utulivu mkubwa, wakiwa wanajua ni muda wa maakuli. Twende tukaone hapo wakati wa kula, nao wataanza taratibu kwa sala, japo sasa tulipata kwanza sala, ndipo tukaendelea na nini na chakula, lakini sio mbaya kama walimu wakiwa wamegeuza kidogo katika kuediti hata kusoma, lakini misosi imeandaliwa, wanafunzi wananawa maji namna hii, wakiwa wanafurahi kile ambacho kinaendelea hapo, wakiwa na furaha, uzoefu namna hii.
Au waliola tuwaamshe eti?
Watoto hawako nyuma kwa kila jambo ambalo wanatakiwa kulifanya namna hii. UDF Daycare Center kama unavyoona, karibu sana ulete mtoto wako maeneo haya.
Eh? Ndo naenda kula hivyo. Kuleni we kula.
Wapo sasa kula, wametulia wanakula, lakini walianza kusali wakaja kula. Kumradhi, wakati wa kuediti tulikuwa tumechanganya kidogo habari, kurudi nyuma imeshindikana kwa sababu kazi imekuwa kubwa. Kwa hiyo tumechukua zoezi gumu zaidi, lakini sio mbaya, lile lengo ambalo linatakiwa kufanyika watu tumeshalijua. Hawa ni watoto ambao wako kwa sasa hapa darasani na sasa wanakula kwa utulivu mkubwa kama mnavyoona. Kwa wazazi ambao mpo, mtaona watoto wenu wanavyotulia namna hii. Je, huko nyumbani wanatulia hivi kwa utulivu huu au huko nyumbani ni shida? Sasa shusha kwenye comment ili tuweze kupatana kwa wewe uliyevutiwa na watoto hawa. Baadaye tushauriane huko kwenye comment. Karibuni sana UDF Daycare Center. Kama kuna jambo lolote linahitaji kushauriana, tunatakiwa kushauriana.
Kwa utulivu mkubwa sana, watoto wakiwa UDF Daycare Center kwa malezi mazuri namna hii. Kuna mboga za majani, kuna maharage, kuna ugali. Hizi ni ratiba za chakula kwa kila siku ambazo ziko hapa shuleni. Kuna ratiba ya siku 7 wako darasani. Ilikuwa ni kambi la kula, watasali kwa Kikristo na watasali kwa Kiislamu. Hao waliokuwepo hapo ni Wakristo na Waislamu wako pande yao, wametulia hawa ni Waislamu, Wakristo na Waislamu. Baadaye watakuja Waislamu kama hao waliotulia hapo ambao wamesali hapo wanaosha vyombo Waislamu, Wakristo wamekaa kwenye kundi kama unavyoona. Haya ndio malezi ambayo yako hapa, hatubagui dini, tunakwenda kwa dini zote ambazo zipo. Pande hii inaonekana Waislamu na Wakristo ndio wako wengi, lakini inaonekana kule nje ya makanisa mengine ni wachache. Vile tusikilize Waislamu. Asanteni sana, karibuni sana UDF Daycare Center. Watoto wanaosha vyombo, baada ya kula wanaosha vyombo, wanakwenda kuvipaki.
Ehe. Baskeli nikakuletee.
Hizi ndo tabia tunazowafundisha watoto.
Haya, ngoja wanaoosha vyombo.
Huyu mtoto ana mwaka 1.5, unamuona yuko na mwenzake ana mwaka 1.5, amevaa koti lake hapo, hatuna shida naye, anafanya
Haya, shangilieni kwanza. Weka mkono hivi. Haya.
Tunapokea watoto kuanzia miaka 2 na kuendelea.
kazi.
Tunawalea kwa upendo na malezi bora, huku ada zetu zikiwa nafuu sana.
Ndiyo, usikose sehemu muhimu kama hii kwa ajili ya malezi ya mwanao. Malezi ya mwanao ndivyo akuavyo na ndivyo atakavyoweza kukuheshimu wewe hapo baadaye. Mtumie nguvu yako kwa ajili ya mtoto kuwekeza elimu. Kataa ujinga, elimisha mtoto. Asante sana.
Daycare, malezi bora, furaha ya watoto na amani ya wazazi.